أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna waj'alna min al-a'imma wa la taj'alna min al-a'immati al-mudillina ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu na vile vile nikizihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao watamcha yeye Allah ndio watakaopata kufaulu duniani, kaburini na vile vile kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, niko mbele yenu Ustadh Abdulrazak almaarufu Maboko, nikiwa ninawaelezea mambo ambayo ninayaona yanasibu mujtamaa kwa ujumla, kwa sababu niliyoko mbele yenu ni mtu ambaye ninadili na masala ya ruqya sharia, na nadhani ni mara yangu ya kwanza kujitokeza mbele yenu baada ya kuona matatizo mengi ambayo hasatan yanasibu dada zetu, mama zetu, mashangazi zetu na vile vile wake zetu, na wanaume pia wanasibiwa na matatizo kama haya, lakini ni kwa namba ndogo kulingamana na ujuzi ambao nimepambana nao katika nyanja au fani hii ya ruqya. Leo hii niko mbele yenu na dawa aina nne ambazo dawa hizi zinazungumzia masala yanayofungamana na muswab au muswaba, watu wanaosibiwa na maradhi ya kijini na vile vile maradhi ya kisihri. Dawa hii iliyoko mbele yenu tunaita JALABI DAM. Hii ndiyo iliyonifanya nijitokeze mbele yenu, na naiona ina picha ya binti pale akiwa analishika tumbo lake kwa uchungu wa period au damu ya hedhi. Hii ndiyo dawa iliyonifanya niweze kujitokeza baada ya kuona namba kubwa ya dada zetu, mama zetu, wake zetu, mashangazi zetu wanasubiwa na tatizo kama hili. Na chanzo cha tatizo hili ni nasaha hii ninayoitoa. Ndugu zangu, munisikilize kwa makini. Kwa aliye baba ajaribu kumhadharisha mwanawe, kwa aliye bwana ajaribu kuhadharisha mkewe, kwa aliye kaka ajaribu kuhadharisha dadake, kwa sababu ni mambo ambayo yanafanyika katika majumba yetu. Na wengine ni kwa kutojua, wengine ni kwa kughafilika, lakini pengine baada ya clip kama hii au ujumbe kama huu utakapofika, huenda tukajihadhari, kwa sababu ni jambo ambalo tumeghafilika nalo na tukajisahau, na ndio tukapata namba kubwa ya dada zetu, mama zetu, mashangazi zetu, wake zetu wanapambana na tatizo sugu kama hili. Tatizo lenyewe ni sihri ambayo inapatikana katika nguo za ndani za dada zetu na za mama zetu na za mashangazi zetu, pale walipoelekezwa na madaktari kwamba wanapomaliza ada yao ya hedhi waweze kuzifua zile nguo zao au nguo zozote za ndani waweze kuzianika sehemu ambayo inakuwa na jua. Lakini pahala kama hapa au sehemu kama hizi tunatakiwa tuwe na hadhari kubwa, kwa sababu sihiri nyingi inapatikana katika sehemu hizi. Anayekukusudia kukufanyia ubaya wowote, aliyetumwa na mchawi, aliyetumwa na mganga, na hata mchawi mwenyewe anavyokuja anatumia nguo za ndani kuweza kuwaathiri dada zetu, kuweza kuwaathiri mama zetu, na sehemu kama hizo au nguo kama hizo zinachukuliwa zinakwenda wekwa baadhi ya madawa ambayo yana afekti zaidi au kwa haraka mno katika tundu zile za wanadamu, hasa mama zetu na dada zetu, sehemu zao zile za siri ambazo wanapovalia zile nguo ambazo ni nguo za ndani zinakuwa zina Penya kwa haraka mno, sihri zao zinaingia mpaka ndani ya kizazi, na zikiingia mpaka ndani ya kizazi, anapatikana binti kama yule anakuwa na athari ya shida ya period, au anakuwa na shida ya ujauzito, au anakuwa na uvimbe ndani ya kizazi chake baada ya kuspraiwa sihri kama ile, ikenda ikaingia na ikawa ni yenye kuathiri mwili wake na sehemu zake za ndani ambazo sihri hii imepitia, na kutofahamu yeye akawa ni mwenye kuzianika nguo hizi nje, na pengine zikakaa pahala pale zaidi ya siku tatu. Anayetumwa kwamba nataka nguo ya ndani ya fulani, na wengi tumejikuta dada zetu, hata sisi wanaume tumepata kwamba baadhi ya nguo zetu za ndani zinapotea pasi na kujua, kumbe zinachukuliwa na watu, ima ni mtu wako wa karibu ama ni rafiki yako, anakuja anaichukua nguo kama ile kwa kutojua wewe mwenyewe, inakwenda kufanyiwa mambo ya kichawi, na ukija ukivaa nguo kama ile ni haraka mno kukuathiri sihri kuingia katika kizazi, na sihri kama ile inakuwa inapitia katika hizi tundu ambazo ni za mwili wako za ndani za siri, ambazo ni madakhili shaitani. Na vile vile, na baada ya kukuta matatizo kama haya, ndiyo tumebidi tujitokeze tuweze kuwapatia nasaha dada zetu, mama zetu, wake zetu na vile vile mashangazi zetu, ili waweze kunusurika na kukomeka au kuwa mbali au kujihadhari na mwenendo kama huu ambao pengine ni kwa kutojua au pengine ni kwa kufahamu kwamba ni mwelekezo wa daktari. Kweli ni mwelekezo wa daktari, lakini kuwa na hadhari kwamba ujue haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanakwenda kuafekti mwili wetu, hasa kwa dada zetu. Utakuta binti ameolewa miaka 10, anajaribu kwenda mbio kutafuta mtoto, akienda kwa madaktari anapimwa, anaambiwa kizazi chake kiko sawa na anapata periodi zake ziko sawa, na baada ya hapo anajikuta kwamba yeye hana sababu ya yeye kuweza kumpata mtoto, kumbe amefanyiwa sihri iliyopenya kwenye kizazi. Na vile vile pia wanaume wanakuwa wameoa bibi zao, na baada ya kuwa wamewaoa, baada ya miaka 2 au miaka 3 au mwaka mmoja, mume kama yule amesubiwa na maradhi ya kisihri ambayo ameyapata kwa mkewe baada ya kumwingililia, ambao kuna hali zinakuwa zenye kutokea. Pengine binti wakati wa kuingililiwa anatoka maji ya sihri katika sehemu zake za siri, maji kama yale yanamuafekti mwanamume, na inafika wakati mume kama yule hawezi kulifanya tena lile tendo. Kwa hiyo nguo kama hizi au nguo hizi za ndani zina athari kubwa kwa mama zetu, na kuna alama nyingi ambazo wanazipata wakati wameanza kusibiwa na maradhi kama haya, kwa kuanika nguo zao za ndani au kumwazima rafiki nguo. Amekuja rafiki anakuambia kuna harusi ya kaka yangu au ya dada yangu, naomba uniazime nguo niweze kwenda kuonekana nilikuona na nguo nzuri siku ya harusi ya fulani. Unamwazima nguo kama ile, anaenda nayo, kumbe malengo si harusi, malengo ni kwenda kufanya mambo ya kichawi kwa waganga ama kwa wachawi wenyewe. Na ukija ukijipata unaivaa nguo kama ile, unajipata unawashwa mwili mzima, unajipata unajikuna mwili mzima, unajipata unajikuna mpaka sehemu za siri, unajikuta asubuhi ukiamka kiuno kimeshikwa, unajipata wewe katika tendo la ndoa hauna hamu nalo, unajipata mumeo unamchukia pasi na sababu zozote, unajipata unashika ujauzito, na ujauzito kama ule unakuwa ni wenye kumwaika pasi na sababu zozote. Na pengine zinakuwa sababu, na sababu zenyewe inakuwa binti amepata ujauzito, baada ameupata ujauzito kama ule, anajipata yeye anaota ndoto, ima aote mtu anachinja kuku, aone ile damu, akishaiona tu ile damu anakuwa ni mwenye kuharibu ujauzito. Ama aote ndudu kama vile jongoo, akishamwona jongoo tu anatambaa, yeye anajua asubuhi mimi nikiamka tu kuisha sina tena ujauzito katika tumbo langu. Hizi ni alamati ambazo zinakuwa mwenye kuwa nazo basi ana mtihani mkubwa katika hali yake, ni kwamba amesibiwa na hali za kisihri ambazo zimepenya katika kizazi, na pia ndoa nyingi zinakuwa na mgogoro, na hatari kubwa inakuwa kwa wanaharusi. Anakuwa yeye siku ya harusi yake anaposti vitu katika mitandao, harusi imefanyika sehemu fulani, lakini nchi za nje picha zishafika. Na pengine wakati ulipokuwa unaolewa wewe Kulikuwa na watu ambao ni wengi waling'ang'ana kukutaka kukuoa, lakini wakashindwa, pengine kwa kutoweza kihali yao ya uwezo au kihali sababu zozote ambazo Allah mwenyewe hakujalia uolewe na mume kama yule. Leo umekwenda posti, anachukua bwana kama yule, au anatuma mtu rafiki katika harusi yako, anakuja anachukua picha, kisha picha kama ile inakuwa ni yenye kupelekwa kwa mganga, na mganga ama mchawi anaenda kufanya mambo ya vituko kupitia picha yako. Unapata bibi harusi baada ya siku mbili unaambiwa amekuwa mwendawazimu. Unapata bibi harusi baada ya siku mbili amekuwa na sababu ambazo hazieleweki, pengine katika mapishi yake alikuwa ni hodari wa kupika, lakini kila anachopika kinaungua. Anakuwa katika hali yake ya tendo, kila akitaka kuingiliwa anajipata amezimia, anajipata katika hali yake ya jimaa, kila akitaka kuingia mume anapata katika farji au sehemu ile ambayo ni husika ya mwanamke inakuwa na insidad, inakuwa na kizibo. Kwa hiyo ni hadhari kubwa kwa dada zetu na mama zetu na masala kama haya. Na hii dawa ambayo imenifanya nieleze mbele yenu ni dawa inayoitwa JALABI DAM, na ndio dawa ambayo inawasaidia sana kina mama ambao wanakuwa na shida ya period. Pengine anapoingia katika ada yake anajipata yeye anaumwa siku tatu, siku mbili, au yuko kitandani hawezi kufanya lolote. Alhamdulillah, sio kuwa naisifu, Allah mwenyewe ndiye ambaye anajua zaidi katika dawa hii, lakini wallahi ni dawa ambayo ni mujarrab na imewasaidia wengi ambao walikuwa na shida ya ujauzito, na vile vile imewasaidia wengi ambao wanakuwa na maumivu ya maperiod, ya kuwa yeye anapofikwa na ada yake anajipata paka akadungwe sindano au atumie painkillers ndio inapunguza maumivu kama yale. Hii ni dawa ambayo ni ya kisunna ambayo inasaidia kuondoa maumivu ya mama zetu, dada zetu, mashangazi zetu na wake zetu wanapokuwa katika ada zao, wanajipata wako katika hali ya kawaida ya kisiha kama wanavyopata watu wengine ada zao za period. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo mashallah na taufiki yake Allah, ni dawa ambayo inaweza kusaidia wengi ambao wanapata matatizo kama haya, na dawa yenyewe kama tulivyoeleza na inavyojieleza ni dawa inayoitwa JALABI DAM. Hii ni dawa ambayo itawasaidia mama zetu, dada zetu kwa hali kama hiyo au tatizo kama hilo. Baada ya kuelezea maradhi na matatizo ambayo yanapatikana upande wa kina mama, kuzielezea nguo zao za ndani ambazo zinakuwa ni chanzo kikubwa cha kusibiwa, na tukasema kwamba kina mama wana tabia na desturi ya kuazimana nguo. Ikiwa umeazimwa nguo na rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, kwa sababu haujui mbaya wako ni nani, inaporudi kwako nguo kama ile utaifanyia ruqya sharia kama utakuwa una khibra nayo katika maji, chombo kilicho wazi, ama kama itakuwa una khibra na ruqya sharia utasoma katika muawadhataini, yani vikinga viwili, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na vile vile ukiongezea na kul huwallahu ahad, alafu nguo ile utaitia ndani ya maji sawa sawa, imefuliwa ama haijafuliwa, utaitia ndani ya maji kubatilisha zile sihri ambazo kama itakuwa imefanyiwa au yale madawa ambayo yatakuwa yamewekwa. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuianika na vile vile mwenye kuivaa baada ya hapo, na itakuwa biidhnillahi sihri zote zimetoka. Moja katika visa ambavyo nimevinukuu kwa mashekhe wangu ambao vinatokamana na masala ya haya au masala haya haya ya nguo za ndani, mmoja katika mabinti ambao ameenda kufanyiwa ruqya kwa muda mrefu sana, na kila anapofanyiwa ruqya anaonekana ana athari ya tumbo na athari ya mwili. Mmoja katika mashekhe akaijiwa na fikra katika wale wanaosomea kwamba tujaribu kupata nguo zake za ndani zote. Zikatolewa nguo zake za ndani zote, na hii ni baada ya kwamba kabati ambalo linawekwa nguo zake lilijaribu kurushiwa maji na likaonekana kabati lile linatingishika, ikaonekana kwamba sihri iko ndani ya kabati. Zikatolewa nguo za ndani zote zikawekwa ndani ya maji ambayo yalikuwa yamesomewa, na wallahi katika ajaibu ambazo zimetokea pale, zile nguo za ndani zote zilitoa moshi, moshi ambao kana kwamba kuna kitu kinatokota ndani yake, na wallahi ilikuwa ni sihri ambayo ilikuwa inanuka, ambayo imetokamana na zile nguo za ndani ambazo zilikuwa zimewekwa pahala pale. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.